Papa ndimberi wowo mwami wanje.
Penda sana umuite Evangelist Nicholas na kibali kizuri sana Omwami. Anasema ya kwamba Omwami unzimirire, unzekitse, yani unitangulie na unifundishe. Ni kibali kizuri sana ambacho kinatukaribisha ama kinatuingiza katika maandiko yetu ya siku ya leo, kitabu cha Esther 5 13 mpaka 14. Tulikuwa tumesema ya kwamba tutakuwa tunaongea ama tunazungumzia kwa watu hawa wangapi? Watu watatu, ambaye ni Esther, Mordekai na Hamani. Na nikawa nimekuambia katika safari ya maisha kuna wale ambao tunawaita testing killers, na kuna wale ambao tunawaita testing helpers, na kuna wale watu ambao unapoinuliwa, unapofunguliwa, unapobarikiwa kusonga katika level ingine, hao watu huingiliwa na roho ya Hamani, hao watu huingiliwa na roho ya Farao, wakina Sanbalati. Hao watu hawataki kufunguliwa kwa wenzi wao, hawapendi kuinuliwa kwa wenzi wao. Hao watu ndio tunawaita wakina Hamani. Hao watu wenye roho mbaya, roho chafu, wale watu ambao hawataki kuona mtu akiinuliwa ama mtu akisonga mbele kwa kitu fulani. Hao watu tunawaita Hamani, wana roho chafu kabisa, roho mbaya.
Omwami onuyanza mubutambi bwasi wanolanga mumalo.
Na kuna wale watu ambao tunawaita Esther. Tumewaweka katika ile bracket, tumewaweka katika ile nguo ya kuwa ni Esther. Hao watu ambao tunawaita Esther ni wale watu ambao wako mahali pale.